Uhali gani mtazamaji wa Kishamba TV, ni siku nyingine mujarabu kabisa, furahi dei ya mwisho ya mwaka 2024. Ni kutoka hapa katika uwanja wa KMC Complex Mwenge ambako kikosi cha Young Africans kimeendelea na mazoezi kuelekea mchezo wao wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Fountain Gate utakaochezwa tarehe 29 hapa katika uwanja wa KMC Complex Mwenge majira ya saa 10 jioni. Kama ambavyo unatazama ni nyota Khalid Aucho pamoja na Stephane Aziz Ki wakizungumza na kocha wao mkuu Sead Ramovic wakiteta jambo wakati wa mazoezi haya ambayo yanaendelea kufanyika hapa uwanjani. Tunafahamu Young Africans imetoka kupata ushindi mnono katika mchezo wao wa mwisho wa juzi dhidi ya Dodoma Jiji FC pale katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Kama ambavyo unatazama hao ni makocha ama sehemu walio katika sehemu ya benchi la ufundi la Young Africans wakiwa wanateta jambo wakiongozana na mkurugenzi wa ufundi Abdi Hamid Mwale. Nyota hao wa Young Africans wakipasha pasha misuli ikiwa hii ni maandalizi kuelekea mchezo wao wa ligi kuu ya Tanzania bara. Nikwambie tu kwamba mchezo wa mwisho wa Fountain Gate walipoteza wakati Young Africans wakiibuka na ushindi mnono wa magoli 4. Tutashuhudia mchezo wa namna gani? Tusubiri tuone. Kuna baadhi ya nyota wengine wa Young Africans ambao walikuwa majeruhi wameanza mazoezi mepesi akiwemo Shekan Rashid pamoja na Maxi Nzengeli wameanza mazoezi mepesi kunako siku hii ya leo. Lakini muda wakati huo huo tumeshuhudia Kennedy Musonda akiwa anafanya mazoezi yake binafsi. Na yote hii ni kuendelea kujiweka fiti kwa ajili ya michezo mbalimbali ya mashindano ambayo imesalia. Nyota hao wa Young Africans wakifanya mazoezi kunako siku hii ya leo. Nikwambie tu kwamba nikupe rekodi chache za Young Africans katika michezo mitano iliyopita. Tulishuhudia Young Africans wakipata ushindi michezo mitatu huku wakipoteza mchezo mmoja na wakaweza kupata sare mchezo mmoja. Kwa upande wa Fountain Gate, wao mambo yao si mazuri, mambo yao ni magumu kweli kweli. Katika michezo mitano wamepata ushindi mchezo mmoja tu, lakini michezo mingine yote wameweza kupoteza. Na nikizungumzia katika michezo mitano ya Young Africans namaanisha michezo katika mashindano yote ya ligi kuu ya michezo yote katika mashindano yote ya ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako ndani ya michezo hiyo mitano Young Africans alipoteza mchezo na MC Alger kwa magoli 2 kwa kufungwa, wakati akitoa sare na TP Mazembe. Kwa hiyo ndo michezo hiyo ambayo aliweza kupoteza Young Africans. Kwa hiyo michezo mingine mitatu yote ya ligi kuu Young Africans waliweza kuibuka na ushindi, ikiwemo ushindi wa magoli 4 ambao ushindi huu wameupata katika michezo miwili mfululizo. Mchezo wa kwanza ni dhidi ya Tanzania Prison ilikuwa tarehe 22, wakati mchezo wa pili dhidi ya Dodoma Jiji tarehe 25. Ni kwamba tushuhudia ushindi wa kishindo ambao waliupata Young Africans. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri kesho kutwa itakuwaje katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara ulivyo mpaka hivi sasa. Kileleni yupo Simba Sports Club ambao wana alama 37 na michezo 14 kibindoni, wakati Simba hao wanacheza kesho na Singida Black Stars, wakati Young Africans wao wakishika nafasi ya pili michezo 14 na alama 36 kibindoni. Kwa hiyo wana upishano wa alama moja tu na yule ambaye anaongoza ligi ambayo ni Simba Sports Club, wakati Fountain ambaye anakwenda kukutana na Young Africans wako nafasi ya 6 wakiwa na alama 20 mpaka sasa hivi wakiwa wamecheza michezo 15. Mchezo unaofuata wa Young Africans utakuwa ni mchezo wa 16 katika ligi kuu ya Tanzania bara, nikimaanisha kwamba wamekuja kupindua ule mzunguko wa pili. Kishamba TV itaendelea kujuza kila kitu ambacho kitaendelea kujiri katika kabla na baada ya mchezo huu. Jina langu ni Teddy Sino, nilikuwa na mwenzangu Adam Almas. Endelea kufuatilia Kishamba TV.